Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora wa kutusi. Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora wajaribu kutumia mabavu. Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora kazi yako ni kutengeza zile video ambazo kwamba zikiingia katika ma TikTok na ma WhatsApp unamharibia mtu fulani, unamtusi mtu fulani, lakini yale ambayo kwamba utakumbukwa nao ni yale ambayo kwamba uliweza kuyafanya.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Nilipoamua kumchagua Selina, kwanza ni dada ambaye kwamba ana uwezo, kisomo anacho, uwezo anao, na anaweza kuifanya ile kazi. Na nikamtajia, nikamwambia kwa unaonaje ya kwa mimi nikuweke katika hii bodi ya maji ili unisaidie na kazi hii, ili kesho Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kushikana mkono zaidi na zaidi, tuendeleze gurudumu mbele. Na tulipomshika Selina, hatukushika Selina peke yake. Sisi kama wana Mombasa na wapwani kwa jumla, ni lazima tukubali ya kwa sisi hivi tulivyoshikana kama Mijikenda wameshikana, ni jambo ambalo kwamba lafaa kusifiwa, lafaa kupigiwa kongole. Lakini baada ya hapo ni lazima tuweze kuhakikisha tumeshikana na jamii zote nyingine. Hapa nikawauliza nyote, hamna mtu ambaye kwamba hana jirani ambaye kwamba ni wa dini nyingine ama kabila nyingine. Ukienda baadhi ya sehemu nyingine katika hii Kenya, watu wote anayeinuka asubuhi, kuna wale ambao kwamba mji mzima utakuwa watu wote, siku ya Jumamosi hakuna kazi kwa sababu wote ni Sabauti. Kuna sehemu nyingine ya Kenya ukifika, ikifika mwezi fulani katika mwaka, ni mwezi ambao kwamba watoto wote wanafaa kutahiriwa. Kwa hivyo watu wote ni mila moja, dini moja, desturi moja. Huu mji Mwenyezi Mungu kwa hekima yake aliupika ukapikika. Na katika vitabu takatifu sisi tumeweza kuwekwa katika makundi ya makabila tofauti tofauti ili tujuane. Baada ya kujuana, udugu wetu uweze kupanda zaidi, tuweze kuingiza na wengine pia. Narejelea tena, huwezi kumpenda wa nje ikiwa wewe mwenyewe hujajipenda. Haya ambayo kwamba tunaofanya kongamano sisi, hili ni jambo ambalo kwamba liweze kuigwa na wengine na wengine. Na tukishamaliza hapo, tukianza kuinua mila yetu, itikadi yetu, desturi zetu, tuanze pia na kuweza kupiga pambaja mila, itikadi na desturi za wengine. Huu mji Mwenyezi Mungu aliupika na ukapikika. Leo narejelea tena na niwapatie mfano tu. Katika baraza la mawaziri kabila zote ziko pale, machief officer walioko pale wote wako pale. Uende katika kaunti yenyewe kabila zote ziko pale. Sura ya Kenya nzima ipo hapo. Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora wa kutusi. Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora wajaribu kutumia mabavu. Hakuna atakayekukumbuka ya kwa wewe ulikuwa ni mbora kazi yako ni kutengeza zile video ambazo kwamba zikiingia katika ma TikTok na ma WhatsApp unamharibia mtu fulani, unamtusi mtu fulani, lakini yale ambayo kwamba utakumbukwa nao ni yale ambayo kwamba uliweza kuyafanya. Nia yako ya leo ndio itakayokuwa ni dua yako ya kesho. Na ndio sababu mimi husema ya kwa ukweli ni mithili ya kijiti kikitiwa katika maji, hata kikazuiliwa vipi, mawimbi yatakuja na yatakuja na yatakuja, mti utakuja kuelekea na kuweza kuolea juu ya maji.